Idara ya huduma za vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Nyanda za Juu Kusini imeshiriki huduma ya mpango wa kuchangia damu salama iliyofanyika katika kambi la mafunzo ya vijana Itamboleo. Akiongoza zoezi la uchangiaji damu, Mchungaji Emmanuel Andrew ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania amesema tendo hilo ni njia ya kuacha alama katika eneo la Itamboleo na kuwasihi vijana kujihusisha na huduma hizo pindi zinapotangazwa.
Katika mkutano huu ama kambi hili la vijana ambalo limekusanya vijana takriban 1300 leo tarehe 7 mwezi huu wa 6 2024, tunapofikia kilele cha mikutano hii, na tumekuwa na huduma njema kabisa, maana pia uwepo wa mikutano yetu hapa Itamboleo tunahitaji kuacha alama pia, kuwa na impact kwa jamii. Na siku ya leo moja ya matukio ambayo tumekuwa nayo kama sehemu ya kuacha impact kwa jamii, basi tulialika watu wa damu salama na wamekuja, na tumekuwa na zoezi zuri la uchangiaji wa damu salama, na hivyo vijana wengi wameweza kushiriki katika tukio hili, tukiwemo nasi pia viongozi tumeshiriki katika tukio hili. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, na ninaendelea kutoa rai kwa vijana wetu, lakini pia kwa jamii yote ya Watanzania ya kwamba ninapotoa damu katika mwili wangu inakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzangu.
Aidha, kiongozi wa jopo la wataalamu wa huduma ya damu salama pamoja na mkuu wa afya kambini hapo wamesema uhitaji wa damu ni mkubwa sana, na hivyo wameamua kutumia mkutano huo, kwani Waadventista wa Sabato wamekuwa wadau wakubwa katika uchangiaji wa damu.
Mimi pamoja na wataalamu wenzangu kutoka hospitali ya wilaya ya Mbarali, hospitali ya Chimala Mission, kituo cha afya Utengule, tuliposikia habari ya kuwepo kwa kambi hili, tuliona hiyo ni fursa kubwa sana. Na kwa hiyo mara nyingi tunapenda sana kutumia nafasi ya Wasabato kwa sababu moja, Wasabato ni watu ambao wanaheshimu neno la Mungu na ni Wasabato ambao wanatenda imani yao kwa matendo, wanatekeleza matendo ya imani.
Basi wakati huo niwaombe wale ambao
Na moja wapo ni katika kutenda matendo ya huruma kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji huo.
tumejitoa kwa ajili ya kuchangia damu tuweze kusogea katika lile hema la huduma ya kwanza tafadhali.
Moja ya majukumu katika idara hii ya vijana ni kufanya kitu katika maisha ya watu. Hivyo tuliamua kuweza kuhusisha kambi hili pia tuwe na programu ya afya kwa vijana wote waliopo hapa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaokoa maisha, tunagusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kama vijana tukaona ni muhimu tukileta huduma hii hapa pia, ili vijana waweze kujitokeza, waweze kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu ambao watahitaji huko mahospitalini.
Vijana mbalimbali walioshiriki katika kambi hiyo ya mafunzo na kujitolea damu nao wameeleza jinsi wanavyoviwa kushiriki huduma mbalimbali za matendo ya huruma na kufanya uinjilisti kupitia matendo hayo.
Najisikia vizuri kwa sababu kuchangia damu na kwanza kitendo tu cha kuchangia damu ni vile naweza kuokoa maisha ya watu, lakini pia naweza kuokoa maisha ya mama wajawazito ambao wana matatizo mbalimbali. Lakini siwezi kujua kesho yangu, yawezekana mimi mwenyewe pia nikaja kuwa mhitaji wa mtu ambaye anahitaji kuchangiwa damu.
Kwa kweli najisikia vizuri kwamba nimetoa damu yangu kwa niaba ya watu ambao wanao uhitaji kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Na hivyo natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba tendo hili ni tendo la huruma, ni tendo la kujali maisha na uhai wa watu wengine wanaotuzunguka.
Kupitia kambi hili mimi binafsi nimeamua kutoa muda wangu na kuweza kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu ili waweze kuona ya kwamba kiukweli vijana hawa tu watenda kazi pamoja na Kristo kwa kuwafikia wenzetu ambao pia wana changamoto ambao wanahitaji damu.
Zoezi la uchangiaji wa damu salama katika kambi la mafunzo ya vijana limefanyika kwa ufanisi mkubwa, huku vijana wakijitokeza kutoa damu na hatimaye kupata jumla ya chupa 47. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.